Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ndugu zangu watazamaji, huduma hii inayofanyika hapa kwa wakati kama huu, tunakumbuka muujiza katika miujiza ya nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asili yake tiba hii, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akitoka Maka kuelekea Baitul Maqdis, katika safari yake ya kihistoria, imepokewa kwamba kila akikutana na malaika walikuwa wakimwambia alaika bilhijamati ya Muhammad, usiache kujitibia kwa hijama ewe Muhammad. Kwa mapokezi mengine, muru ummataka bilhijamati ya Muhammad, waamrishe umati wako kujitibia kwa tiba hii ya hijama, ndani yake kuna siri kubwa ewe Muhammad. Lakini baada ya Bwana Mtume salama kurudi katika safari yake, imepokewa kwamba nazala Jibril ala nabii sallallahu alayhi wasallam bihijamati al-akhda'aini walkahil. Maeneo haya matatu, moja, mbili, tatu, ni maeneo ambayo malaika Jibril alayhi salam alikuja kumfanyia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kivitendo kwenye mwili wake. Ikabaki ni suna ya nabii wetu Muhammad salama. Imepokewa kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yahtajimu ala al-akhda'ain wal-kahil, ilikuwa ni suna yake Bwana Mtume salama kila baada ya muda kadhaa anatoa damu maeneo haya. Akhda'ain ni hapa na hapa, na kahil ni hapa. Hii imebaki kwetu sisi imebaki ni suna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukifanya hijama unapata suna ya Bwana Mtume, na kila unapofanya kitendo cha suna ya Bwana Mtume fahamu kwamba unapata thawabu. Lakini pia ukitoa damu hii itakuwa umetengeneza kinga au umeimarisha kinga katika mwili wako. Alhijama ni kitendo cha kutoa damu chafu iliyobeba sumu za aina mbalimbali zilizoingia kwenye mwili wako kupitia mfumo wa hewa, vyakula pamoja na vinywaji. Unapofanya hijama kwa baraka ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndani yake, basi ile hijama inanyonya sumu iliyoingia kwenye mwili wako katika muda ule uliokaa kabla ya kufanya hijama. Kwa hiyo ni tiba inayoshughulika na damu. Na tiba hii kama mlivyoona, damu imetoka iliyokuwa nyingi. Damu iliyotoka ni ile iliyooza tu ambayo haina faida yoyote kuwepo kwenye mwili. Ni hakika kwamba damu inafanya kazi ndani ya mwili wa binadamu kwa muda wa siku 120 tu. Ile damu inapotoka kwenye moyo baada ya kuwa imebeba oksijeni, imebeba virutubisho vya mwili, inafanya kazi kwenye mwili katika muda wa siku 120, ni miezi 4. Muda huo ukishatimia, damu tena haina uwezo wa kuukinga mwili wako na maradhi mbalimbali, kwa sababu tayari ishamaliza kugawa oksijeni na pia vile vile ishamaliza kugawa vile virutubishi ambavyo ilikuwa imebeba. Kinyume chake ni kwamba imekusanya sumu zilizokuwepo kwenye mwili, inakuwa ipo ndani ya damu hiyo iliyokuwa bado ina uwezo kurejea kwenye mapafu kwa ajili ya kwenda kusafishwa na kuweka tena oksijeni na virutubisho vingine, huwa inafika kwa mwendo mdogo sana, lakini kuna nyingine ambayo huwa inashindwa kabisa kusafiri, inabaki njiani, ndio kama hii tunayoitoa hapa. Na hii ndio ikijikita mahala ndipo panapotokea tatizo kubwa. Lakini tunachosema ni kwamba kila mmoja katika mfano atafahamu zaidi. Mfano wa damu katika kiwiliwili ni kama mfano wa oili katika chombo cha moto. Oili inafanya kazi katika chombo cha moto kwa muda kadhaa, kilomita zile zikitimia, ni lazima ikafanyiwe service ya kubadilisha oil, na mtu asipofanya hivyo, basi atatokea maharibiko kwenye gari, na hili halipingiki kwa mtu yoyote anayefahamu taratibu za vyombo vya moto. Namna hivyo ndivyo damu inavyofanya kazi kwenye mwili wa binadamu. Kwa maana hiyo basi, Yale madhara yanayokufanya utoe oili chafu kwenye gari kwa muda unapofikia, kuogopa madhara fulani yasitokee, basi ndio yale yale kwenye mwili. Muda wa ile damu unapokuwa umekwisha wa kufanya kazi, ile oili imechoka, usipoitoa basi yanayofuatia ni maharibiko kwenye mwili. Yanatokea matatizo ya presha, vidonda vya tumbo, ngiri, tezi dume, matatizo ya aina mbalimbali kama ya stroke yanatokea. Lakini chanzo kikubwa ni kwamba ndani ya mwili huo kuna damu ambazo nyingi zimeoza na hazina uwezo wa kufanya kazi. Kwa maana hiyo basi, wito wetu ni kwamba hii ni suna ya Bwana Mtume salama. Ukifanya kwa mtu ambaye haumwi chochote, mtu haumwi chochote akifanya hijama ameweka kinga, ameimarisha kinga. Lakini hii ni tiba ya magonjwa yote unayoyajua na usiyoyajua. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka baraka ndani yake. Kama tulivyosema mwanzo, maumivu ya kichwa, mgongo, magoti, kiuno, mabega, nyonga, matatizo ya stroke, matatizo ya pressure, magonjwa yote ya moyo kama moyo kutanuka, moyo kutoboka, moyo kwenda mbio, matatizo ya kisukari na magonjwa mengine mengi tunayoyafahamu kama UTI, tezi dume yanatibiwa kwa hijama. Na hatuna muda wa kuwa na mazungumzo marefu. Hii ni taarifa fupi. Tunasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema shifaa min kulli da, kwamba hijama ni tiba dhidi ya magonjwa yote. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzungumza jambo lolote kwa matamanio ya nafsi yake, ni wahai. Kwa hiyo hii ni tiba ya wahai, ni tiba ambayo ina baraka zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni tiba ambazo ukifanya kwa kufuata taratibu zake, Allah subhanahu wa ta'ala anaingiza shifaa kwa haraka kwenye mwili wako. Kwa haya machache tunasema kwamba nyote mnakaribishwa. Kituo chetu cha afya kinatoa huduma usiku na mchana, na kina huduma zote za upande wa kina baba na upande wa kina mama, wanahudumiwa na mwanamke mwenzao. Ina maana muda wote wa nafasi yako usiku au mchana unakaribishwa kuja kupata huduma kama hii ya suna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anayehitaji huduma zetu anaweza akapata mawasiliano yetu kupitia namba 0718 90 23 23 au akatumia namba 0692 67 1000. Sheikh Adam Muhammad Kapalu. Subhanallah bihamdihi subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.